Naam, kutoka kwa uwakili mpaka kwa wanahabari. Ni mtangazaji ambaye anasifiwa na kuenziwa na wengi katika taaluma hii ya kupeperusha matangazo hususan katika runinga ya NTV, anajulikana kama Ken Mijungu. Mambo vipi Ken Mijungu?
Fiti kabisa Rashid.
Uko salama?
Kabisa kabisa.
Safi. Katika ile jumba ambalo tunafanya kazi la Nation Media Group, nani ambaye ushafanya naye mapenzi maishani mwako?
Hey. Hakuna.
Hakuna hata mtu mmoja.
Hakuna.
Kati ya wale wanahabari ambao tuko nao katika wasomaji katika runinga NTV, tetesi kwamba kuna mmoja unavutiwa naye wanaosoma kwa Kiingereza, ni ukweli?
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo kabisa.
Mbona umekata haraka?
Ni uongo kwa sababu hakuna. Kwa sababu hakuna. Hiyo ni uongo.
Naam, sasa kama hakuna, ni yupi ambaye nje, aidha ni katika mziki, ni katika wanahabari, ambaye hata kama hujazungumza yake unasema if kama inge happen yule angekuwa ndio mtu kuishi naye?
Ray C.
Ray C kutoka Tanzania.
Yeah, Ray C. Yes.
Hebu waambie Wakenya kwa nini umeweza kuchagua Ray C.
Nile nikiingia katika taaluma ya wanahabari, katika ile assignment yangu ya kwanza nakumbuka Keroche Breweries ilikuwa ina launch product huko naitwaje huko Museum Hill.
Naam.
Katika I think it was Galileo or something. Nakumbuka aliitwa kuja kuperform, na hiyo ndio wakati nilikuwa na grow kwa industry na nilikuwa huko nikicover. Nilipendezwa sana na huyo mwanamke.
Naam.
Yeah.
Uzuri mziki.
Uzuri kwanza, mziki ya pili. Yes.
Okay, tufunge mchezo tuweze kuondoka kabisa bwana Ken. Taaluma ya wanahabari, ushawahi kula pesa ya mheshimiwa yote maishani mwako?
Mheshimiwa hapana. Mheshimiwa hapana. Hakuna hata mmoja anaweza sema Ken amai kula pesa yangu, hapana. Na sikulangi pesa ya mtu yeyote.
Naam.
Hakuna.
Naam, kama kuna mheshimiwa ambaye aweze kujitokeza, je, kuna mwanamke anaweza kujitokeza kusema kwamba alikuwa na wewe kimapenzi?
Yes. Hey, wengi sana, wengi sana.
Wako.
Wengi sana. Lakini si mheshimiwa. Si mheshimiwa. Wanawake ni wengi. Si mheshimiwa.
Shukrani.
Asante.